Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Katika video hii insha Allah taala tutaelezea siri miongoni mwa siri za swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala hii ndani yake iko na Ismullahi al-Azam ambayo wanazuoni wameitabikisha katika maisha yao na wameona natija na faida walizokusudia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika siri kama hii itaweza kubadilisha maisha yako na kutoa katika hali duni na kukuweka katika hali ambayo kwamba ni nzuri kabisa na ya kukuridhisha katika maisha yako. Na kabla ya kuanza kuelezea siri hizi za hii swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ni vizuri mwanzo tuanze kwa kumpelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam swala na salamu. Hiyo ndiyo jambo bora kabisa. Swala hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kama nilivyotangulia kuelezea kwamba imetabikisha na maulamaa wakubwa na wakaona faida zake, wakaona natija yake, na ni siri ambayo imepewa mpaka ijaza, yani watu waifanyie kazi katika maisha yao ili wasaidie. Na sisi bila shaka twaitoa faida kama hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili watu waweze kufaidika na wazitumie siri kama hizi katika maisha yao. Siri hizi insha Allah taala, kama nilivyosema kwamba zitaweza kubadilisha maisha yako na kukuweka katika hali nzuri kabisa. Siri ya kwanza ni ikiwa mfano wewe ni mgonjwa ama uko na mgonjwa ambaye ana maradhi sampuli sampuli, iwe ni maradhi ya sahali, iwe ni maradhi makubwa, Mola tulinde na maradhi makubwa, maradhi yoyote ambayo kwamba yamekufikia wewe mathalan, ama yamemfikia mtu unayemjua, iwe ni karibu yako ama iwe ni mtu ambao kwamba ni rafiki yako mathalan, na unataka Mola Subhanahu wa Ta'ala ampe shifaa aje, ampe shifaa ya haraka, ponyo la haraka. Unachotakiwa kukifanya ni kwamba chukua glasi ya maji, ndani yake uweke ima maji ya kawaida ama maji ya wardi au maji ambayo kwamba yana harufu mzuri. Kwa mfano maji ya mineral, waweza kuchukua maji ya mineral, waweza ukachukua maji ya kawaida ya kisima mathalan, ama vile vile unaweza kuchukua maul wardi. Kisha maji hayo utayasomea Suratul Fatiha, kisha utasomea hiyo swala ambayo kwamba taielezea katika video hii. Kwanza utaanza na utachukua yale maji halafu uyasomee Suratul Fatiha nzima. Suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho wa sura. Kisha utasoma hiyo swala. Utarudia tena Suratul Fatiha, kisha utamswalia Bwana Mtume sallam, utasoma hiyo salatu ala nabii. Vile vile utasoma Suratul Fatiha na utaendelea kusoma sala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa hiyo ni mara ya tatu. Mara nne vile vile Suratul Fatiha, swala Bwana Mtume, mpaka zifike saba. Mpaka zifike saba. Ukishamaliza mara saba, basi yale maji utachukua umpake ile sehemu ambayo kwamba iko na ugonjwa. Kwa mfano kama ni mwili mzima, utampaka mwili mzima, Na kama ni sehemu ya ile katika mwili utapaka ile sehemu. Vile vile katika ile maji unaweza ukanywa au ukampata yule mgonjwa ambaye kwamba ni mtu mwingine unamfanyia akunywe. Basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yale maradhi yataondoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni mujarab, ni mujarab, ni mujarab. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, ikiwa una jambo lolote ambalo kwamba walitaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe mathalan ni kuruzukiwa nyumba, iwe ni kupata kazi, iwe kama ni safari ya kutaka kusafiri, iwe ni jambo lolote ambalo kwamba wataka mali, ama jambo lingine lolote ambalo kwamba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama una dhiki katika moyo wako, una dhiki zimekujaa, yani huna raha, na wataka Mola Subhanahu wa Ta'ala akuondoshe hizo dhiki, akuruzuku nyumba, ama akuruzuku kazi yenye kheri na wewe, ama akupatie mali unayopenda, au haja nyingine yoyote kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao haja yenyewe unaitaka kwa dhati, ni haja muhimu katika maisha yako, basi unachohitajika kwanza ni kusoma Suratul Fatiha mara moja, halafu ukusudie thawabu ya hicho kisomo ya hiyo Qur'ani, ukusudie kumpelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile watu wema, wapelekee wazazi wako, mababu zako, walotangulia, jamaa zako wote waliotangulia, vile vile wakusudie pia Waislamu waliotangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baadaye utaisoma hii swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba nitaielezea, utaisoma mara 100 kwa kikao kimoja. Utasoma mara 100 kwa kikao kimoja. Basi nakwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukutimizia malengo yako uliyokusudia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule aliyetoa faida kama hii kutuonesha kwamba yani ni mujarrab, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala litatokea, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutimizia malengo yako. Anasema wa idha hasala, basi atakapopata lile jambo alikuwa amekusudia, kama ni nyumba, kama ni kazi, kama ni mali, basi malengo yake yakitimia kwa ajili ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, afanye nini? Asema an yatasaddaqa bi anwa'il al-at'ima shukran lillah. Yafaa basi mtu kama huyo atoe sadaka, kama ni kutoa chakula, kupika chakula na kualika watu kuja kula, ama unakusudia mathalan ni pesa unatoa sadaka, unapelekea, unapata maskini, unapeleka kwa mayatima mathalan, ama kwa hali yoyote, lakini almuhimu utoe sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndio Mola atakuzidishia katika mambo yako na atakutilia baraka katika mambo yako. Hii ni faida ya pili. Faida ya tatu, ikiwa una biashara na biashara yako haiendi vizuri, yani haifanyi vizuri, hakuna wateja, wanaokuja ni kidogo, wengine yani biashara iko chini sana, na wataka Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie biashara yako yani inuke, wateja waje kwa wingi, yani wazidi, na uone faida yake na natija yake katika ile biashara na ufurahie katika ile biashara, basi unachohitajika kukifanya ni siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi saa 12:30 asubuhi, kuanzia pale saa 12:30 asubuhi mpaka saa 1:30 asubuhi. Yani hapo hiyo saa moja hilo, kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30. Katika muda huo, yani saa moja, iandike hii swala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaandika mara mbili. Mara ya kwanza ama kopi ya kwanza utaibandika kwenye duka lako, kama ni kwenye mlango kwa nyuma, yani ukifungua mlango kwa nyuma, sio kwa pale kwa mbele mtu akaona. Ama mathalani ni kwenye katika duka lako kuna sehemu ambapo kwamba yani ni umeitenga pahali ambapo kwamba ndo unaweka pesa zako, ndo pana hiyo kijisanduku chako ambacho kwamba yani sehemu kwamba wewe wakaa na ukipokea zile pesa unaweza weka hapo, ama sehemu yote katika duka lako unaweza kufanya lamination kisha ukaibandika kwenye ukuta mathalan. Hiyo ni kopi ya kwanza. Kopi ya pili unaikunja vizuri kisha unaiweka katika lile sanduku ambapo kwamba unaweka pesa. Ama kama wewe pesa zako unaweka kwenye handbag, basi unatia kwenye handbag yako. Hii kopi ya pili. Kopi ya kwanza unaibandika kwenye ukuta, na kopi ya pili unaitia kwenye mahali unaweka pesa, iwe ni kwenye kijisanduku cha pesa ama ni kwenye handbag yako. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona vile wateja watakapokuja katika biashara, katika duka lako. Wallahi watakuja kwa wingi, watanunua vitu kwa wingi, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, hii swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndani yake kuna Ismullahi al-A'zam, ni ipi hii? Ni swala ambayo kwamba tumeelezea hizi faida tatu. Ingawa kuna faida nyingi, lakini tumependa tu kuzielezea faida tatu ambazo kwamba ni muhimu na ziweze kutusaidia katika maisha yetu. Na wallahi thumma billahi thumma tallahi, hii faida ni mujarrab, ni mujarrab, ifanye kazi na utaona faida yake. Swala yenyewe ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo hii ikisema: Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma inni as'aluka bismika al-a'zam al-maktubi min nuri wajhika al-a'la al-mu'abbad ad-daim al-baqi al-mukhallad fi qalbi nabiyyika wa rasulika Muhammadin, wa as'aluka bismika al-a'zam al-wahid biwahdati al-ahad al-muta'ali an wahdati al-kammi wal-adad المقدس عن كل أحد، وبحق بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تصلي على سيدنا محمد صلاة تثبت في قلبي الإيمان وتحفظني القرآن وتفهمني منه الآيات وتفتح لي بها نور الجنات ونور النعيم ونور النظر إلى وجهك العظيم وعلى آله وصحبه وسلم. Hii ndio swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo nimeelezea faida, baadhi za faida ya swala hii. Hii swala iko na siri nyingi, iko na faida nyingi, lakini kwa sababu ya kuterevusha hii video nimechukua tatu peke yake ambazo kwamba nimeona zina umuhimu zaidi. Ingawa zote zina umuhimu, lakini hizi tatu zina umuhimu zaidi na vile vile tunazihitaji katika maisha yetu zaidi. Kwa hivyo hii ndio swala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuifanyie kazi. Wallahi utaona siri yake unapoifanya kwa nia njema Na kwa yakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie kila la kheri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.